Unataka kujibu? Okay, sawa. Unataka kujibu? Ah, you can, no, it's okay. Ananiuliza lakini unajua naweza kuwa tu nafunza sana na watu hawashiki. Si jana nilijibu hiyo swali eh?
Jana
Hebu tusikie. Najua huku wacha tu nitajibu tu. But ni mzuri nataka kusikia kama alisoma. Ah, okay, sawa. When
Jana mwalimu aliongelea hiyo kitu akasema the more you use freno ikiwa on kuna resistance. Sasa hiyo nayo inapea gari uzito kukunywa, inakunywa mafuta sana.
On kumaanisha nini?
Okay, ukienda freno ikiwa on throughout, kuna ile ukikanyaga accelerator ama clutch ina release, inawacha inatoka kwa freno automatically, but ikienda ikiwa tu on hivyo inakunywa.
Hebu mpatie, unachangia, unaongezea eh?
Naongezea tu in a local mfano.
In a local way, yes, mpatie.
It is like you are running and you have closed the nose. You use a lot of energy because you have placed yourself a resistance. And then when you run, your nose are open.
Ah, okay.
Local example.
Okay. Let me explain. Let me explain. So exhaust brake. Exhaust brake is part of what you call auxiliary brake. You are trying to restrict the exhaust gases kutoka, but remember haifungangi kabisa. Inaacha some levels, lazima upumue. So that exhaust brake is there to try to kind of brake the engine itself. So the engine must have what you call engine brake. Hata Probox iko na engine brake. Nataka tukubaliane hiyo, and you can go and do your research. You can Google. Engine brake is a state when you release what? The accelerator pedal. Na gari iko na gear, iko na kila kitu. Ile ingine ya freno ni exhaust brake. So exhaust brake, you're supposed to engage it when you want, and you do what? You remove. So the minute umeiweka on throughout, yes, by the way the vehicle is designed, ukikanyaga accelerator pedal itatoka ama itatoka? Sitatoka. Kwa sababu you don't want gari inataka kwenda na umefanya nini? Umenyonga. Utaharibu nini? Engine. But take it that it's all things are working constantly. Inamaanisha kama umeweka on throughout, wakati uta release accelerator pedal, sitaingia engine brake. Kwa sababu sasa ulikuwa kanyaga ikatoka, then ukiachilia ikirudi. Ikirudi haukuwa unataka kuslow to a point of that range, maanake imenyonga, so umeslow. So itabidi wewe mwenyewe ufanye nini? Ukanyage mafuta to cover that distance ambayo umefanya nini? Umebreak wenye huku unataka kubreak. So driving that way you find that at some point utafanya nini? Utakunywa mafuta extra compared to that. So I want you to put freno na uweke hata hiyo kitu inafanya usilale. Huh? Why do you want to be lazy? Ama tunaweka na tunatoa. Yeah, yes.